Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.
Wahenga wanasema njiwa wawili wapendanao siku zote huruka pamoja, na hili limekuja kudhihirika baada ya msanii Diamond Platnumz kuweza kufanya kitendo kikubwa sana ama kuweza kuonesha mapenzi ya hali ya juu kwa aliyekuwa mpenzi wake wa kitambo hicho ambaye tunamzungumzia Hamisa Mobetto, na saizi wameishia kuwa wazazi tu na wamekuwa kama baba Dylan na mama Dylan. Hamisa Mobetto tunajua kwamba ni msanii kutokea nchini Tanzania ambaye anafanya mziki, lakini pia ni mwigizaji na lakini pia ni moja kati ya watu ambao wanajishughulisha na mambo ya stylish. Lakini Diamond Platnumz kila mtu anamjua na nobody ambaye atashindwa kumjua Diamond kwa kitu gani ambacho anakifanya. Na hii imekuja baada ya Diamond Platnumz kuweza kumposti Hamisa Mobetto na kuweza kumtagi sana kwenye mitandao ya kijamii wa Instagram kule. Sasa Diamond ameweza kumwandikia ujumbe Hamisa Mobetto kwa mara nyingine tena, na kama unakumbuka siku za nyuma kulikuwa kuna tamasha ambalo lilikuwa limeandaliwa na WCB ambalo lilikuwa linamhusu mwanadada Zuchu ambaye anatokea WCB pale, na ilikuwa inaitwa I Am Zuchu. Na ile tamasha bwana ilikuwa limehusisha watu wengi sana waliweza kufika pale, watu wengi walipewa mialiko na tuliona mengi makubwa ambayo yalikuwa yamefanyika pale katika ile tamasha. Na Diamond alipata nafasi ya kuulizwa nani ameweza kumvalisha, na akamtaja hadharani kwenye mic akasema kwamba Mobetto Style ndo amemvalisha, na tukajua kwamba kuna jambo linaendelea hapa. Lakini hiyo ikawa mara ya kwanza, na kila mtu alimpongeza sana Hamisa Mobetto kwa kile ambacho amekifanya, na aliweza kufurahia kwa sababu alimweka Diamond katika muonekano mzuri na alimfanya Diamond aonekane moja kati ya watu ambao wamependeza sana kwenye ile show. Alipiga suti moja hivi matata sana, kila mtu aliipenda. Sasa kwa mara nyingine tena hapa katikati, juzi kati kulitokea harusi ya Esma Platnumz pamoja na Msizwa ambayo ilifanyika jijini Dar es Salaam pale, na Hamisa Mobetto hakukaa mbali. Hamisa Mobetto naye akaja tena. Kuna wakati Diamond aliingia ukumbini, alikuwa amevaa suti fulani vikali nyekundu kama damu ya mzee na suruali nyeusi na buti lake la jeje jeusi bwana. Sasa ile suti bwana, unaambiwa Hamisa Mobetto ndo ameweza kumvalisha na ameweza kuongea mengi sana. Sasa usiku wa jana ama usiku wa kuamkia leo, Diamond Platnumz amesema ya kwamba hakika ilikuwa ni siku ya faraja sana kwa vazi hili la pili, akamtagi Mobetto Stylish, afu akamtagi Esma Platnumz pamoja na Msizwa Wedding. Ndio maneno kama hayo alikuwa ameandika, lakini sasa hili likawa limezua tatizo kubwa sana. Watu wakawa wanasema he, kuna nini kinachoendelea? Kwa sababu Diamond ameweza kutoa shout zake kwa kile ambacho Hamisa Mobetto ameweza kukifanya, na ameweza kupendezwa na jambo ambalo Hamisa Mobetto ameweza kulifanya, na amezidi kumwamini kwa mara nyingine tena ambacho Hamisa ameweza kufanya. Tunajua Diamond huwa anavalishwa na Bwana Noeli, lakini kwa mara nyingine tena ameweza kuvalishwa na Hamisa, kuonesha kwamba Hamisa ana mapenzi makubwa kwa Diamond, na Diamond naye ameweza kuelewa kile ambacho Hamisa anakifanya. Lakini sasa waungwana hawajakaa nyuma bwana, hata Hamisa Mobetto naye hakukaa nyuma. Kuna watu wanasema ehe, hili ni dongo tayari kwa yule mtu wa Sauzi. Tunamjua mtu wa Sauzi ni nani? Mtu wa Sauzi ni Zari the Boss Lady. Kuna comment nyingi sana ambazo zimeweza kutokea katika mtandao wa kijamii wa Instagram, ambapo tumeona Mobetto naye alikuja akacomment akashukuru akasema sawa, lakini pia kuna comment nyingine ambayo aliweza kuidondosha kupitia katika akaunti ya Diamond Platnumz na akasema kumbe wewe ni handsome hivi. Hiyo comment ilimfanya watu wengi wakawa imezua kama balaa hivi, kwa sababu walikuwa wanasema kwani yeye amezaa naye na ameshindwaje kujua kama Diamond ni handsome. Na Mobetto baada ya hapo hakukaa kimya tena, akarudi katika akaunti yake ya Instagram na yeye akaingia kwenye status pale, akarudi tena kwenye kawaida, akaweza kuposti picha nyingi sana za Diamond, lakini pia aliweza kuandika vitu vingi sana ambavyo vimefanya watu waweze kuongelea hili swala na kuweza kuona kama Hamisa ameweza kujihakikishia asilimia zote kwamba ataolewa. Na unakumbuka Diamond amesema mwezi huu hapa wa 8 anaenda kutoa mahali, lakini hatujajua ni kwa nani anaenda kutoa mahali, lakini pia hatujijua atamuoa nani. Lakini Hamisa Mobetto tumeona ameweza kupendezwa na kile kitendo na ameweza kufanya mambo makubwa sana. Ameweza kumposti mara kibao karibia mara 4, na kila akimposti bwana lazima mtagi Diamond, lakini pia ameweza kumwandikia maneno mengi mazuri. Kuna posti moja amesema Baba D Dimples hana ila ndo vile Mobetto style super. Simblock mtu fekeni mpaka mchoke, ila kauli mbiu ni moja tu, Mobetto style. Hiyo ilikuwa ni post ambayo amemposti Diamond, lakini akawa ameandika kitu kama hicho hapo, na picha ambayo ilikuwa inaonekana ni ya kwake Diamond Platnumz. I say ni Wema, ni vitu vingi sana, lakini pia nikamwona Wema Amekuja amesema mbona kama unatufokea eh? Hiyo ilikuwa ni comment ya Wema, lakini sasa kuna vitu vingi sana tunazidi kuviona kupitia akaunti ya Hamisa Mobetto. Lakini pia kuna posti nyingine ambayo Hamisa aliweza kuposti wimbo ambao hata yeye pia alionekana kwenye wimbo wa Salome ambao ulikuwa ni wa Diamond, lakini akawa ameshirikiana na Rayvanny. Wimbo huo hapo aliweza kuposti picha ya Diamond na akaweza kuweka wimbo huo uko unaimba na akasema ugomvi nitaacha lini, akaweka emoji za kucheka, lakini akasema naomba msije mkanifokea tu, maana na mimi ili focaling back, hichi Kiingereza sasa, akasema ili ni focaling back. Umeona huo ulikuwa ni moja kati ya wimbo ambao umeweka. Lakini pia kuna post nyingine akaweza kumposti dada yake na Diamond Platnumz, lakini pia akamposti na Diamond Platnumz. Dada yake ni Queen Darleen na akasema wazuri eti, akamtagi Queen Darleen, lakini pia akaja akamtagi Baba Dylan na akaweka emoji ya kopa akasema Diamond Platnumz, akamtagi tena pale. Umeona kitu kama hicho, kama kuna vitu fulani hivi vinaendelea, lakini waungwana chini wana comment nyingi sana, nikaona so case comment niachane nazo, nikusogezee kile kitu ambacho unastahili kukipata na unatakiwa kukijua kutokea Alama Online TV. So una maoni gani na una kipi cha kusema kupitia Alama Online TV? Tusanue hapa na utajifunza mengi sana kupitia vitu vingi ambavyo tunaposti. Nikukumbushe tu usisahau kusubscribe, like na comment, lakini pia kuturn on notification ili uweze kupata update nyingi. Lakini pia nikukumbushe kwamba endelea kutufuatilia kwenye mitandao ya kijamii kule Instagram, Facebook pamoja na Twitter, tunatumia kama Alama Online TV.